Kiwa Finest, tumeona Young Africans inasemekana tayari wameshaanza fujo zao mapema. Emmanuel kutoka TRA.
Mwanengo, sio?
Mwanengo, Mwanengo. Inasemekana bwana Young Africans wameweka mikono yao pale. Pengine ni mchezaji wa aina gani, na endapo kama Young Africans watampata, unaona wamepata jembe sahihi kwenye timu yao?
Okay, kwanza urasmi wa taarifa tunasubiri wenyewe Young Africans wathibitishe. Mimi sina taarifa rasmi, lakini nitaenda kwenye swali lako la msingi kwa maana ya mchezaji wa aina gani na Young Africans wamepata mchezaji sahihi ama la. Emmanuel Mwanengo kwa namna ambavyo namfahamu, of course ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri ambaye ana room kubwa ya kuonesha uzuri zaidi. Yaani leo tunasema mzuri, lakini ana nafasi kubwa ya kuonesha uzuri zaidi kwa sababu ya umri wake, umri wa miaka 22. Huyu ni nyota wa kimataifa wa Tanzania ambaye binafsi nilikuja kumjua ndani ya Tabora United kwa maana ya msimu uliomalizika 2025 2024 25, katikati ya msimu ndo alijiunga na Tabora United akitokea huko Tajikistani huko. Baada ya kuingia Tabora United, performance wise ilikuwa nzuri. Naamini mechi ambayo imemuuza zaidi ilikuwa ni Tabora United dhidi ya Young Africans. Yes, ile mechi naamini ilimuuza zaidi kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana, alisumbua sana safu ya ulinzi ya Young Africans. Kwa hiyo labda viongozi walimuona pale wakafikiria labda anastahili kuwepo kundini, lakini ni mchezaji ambaye ameshapata exposure nje ya nchi ya Tanzania. This time around amerudi nyumbani. Kaliba yake ya kiuchezaji ni wale wachezaji ambao energetic, very energetic. Ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana nguvu. Ni mchezaji ambaye hata ukiangalia mwili wake unaona kabisa ana mwili wa kufaa kuweza kumwita Bull Strikers kwa namna ambavyo anaonekana. Ni mchezaji wa kaliba hiyo, ni mchezaji ambaye ana kasi licha ya yote, licha ya kuonekana kuwa na mwili wa aina hiyo, lakini ni mchezaji ambaye ana kasi, ana uwezo pia wa kupiga. Faida nyingine ambayo anaipata kwa Emmanuel Mwanengo ni mchezaji ambaye ni versatile, anacheza nafasi zaidi ya moja uwanjani, uwezo wa kucheza kama winga akitokea kushoto, akitokea kulia, uwezo wa kucheza kama namba 10 na uwezo wa kucheza kama nambari 9. Hiyo ni faida ya ziada ambayo wanaipata. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana talent na sasa hivi unajua, ligi yetu ya ndani wachezaji wengi talent, yani wachezaji wengi wale ambao ni proved kabisa, ambao washakuwa na experience ya kutosha, ni wachache sana wenye material ya kucheza hizi timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga. Lakini ukipata mchezaji mdogo ambaye ana talent ndio faida. Na ukiangalia hizi timu sasa hivi kwa hapa nyumbani, asilimia kubwa zinasajili wachezaji ambao wana umri mdogo. Sasa wachezaji akishakuwa na umri mdogo, maana yake ana nafasi ya kukua zaidi katika timu yenu ambayo ina professional technical staff kubwa. Kwa hiyo hawa wachezaji wanaongezewa maarifa na final wanakuja kucheza vizuri katika siku za usoni. Kwa hiyo huyu ana talenti, ana faida yake, lakini anakuja kuongezewa maarifa ya kukutana na technical staff ambayo ina maprofessional wazuri katika utimamu wa mwili, ina kocha mkubwa kama Pedro Gonçalves ambaye amefundisha timu za vijana kwa miaka mingi tangu akiwa Sporting CP, Sporting Lisbon ya kwa Ureno mpaka alipoingia Angola. Alianza kwenye Primeiro de Agosto, timu za vijana, baadaye akaenda kwenye timu za taifa za vijana pia. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua namna kuishi na hawa wachezaji wadogo na kuwatengeneza kuwa mastaa, kwa sababu amemtengeneza mmoja wa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha national team ya Angola kama Zito Luvumbo, mchezaji ambaye anacheza Cagliari kwa wakati huu, lakini tangu akiwa Primeiro de Agosto aliwahi kwenda kufanya majaribio ndani ya Manchester United. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana talent, anakwenda kukutana na Pedro Gonçalves, inawezekana ikawa ni faida kubwa zaidi.
Labda pengine kwa jinsi ambavyo unaiangalia kikosi cha Young Africans, atatoboa katika kikosi cha kwanza cha Young Africans?
Hiyo sio rahisi. Kwenye kikosi cha kwanza sio rahisi, bado ana nafasi kubwa ya kujifunza. Nadhani anaenda pale kwenda kujifunza zaidi kwa wale ambao wapo. Faida ya hizi timu zina wachezaji wengi ambao ni madaraja ya juu, ni wachezaji wakubwa. Young Africans, safu ya kiungo cha ushambuliaji na mchezaji kama Pacome Zouzoua, nyota ambaye ameshawahi kuitwa kwenye mara kadhaa katika national team ya Ivory Coast, the Elephant. Elephant tunapozungumzia timu zenye miraba minne, timu kubwa kabisa Afrika, Elephant na wenyewe hapo wamechukua ubingwa wa AFCON.
Wana pool kubwa la wachezaji, lakini Pacome Zouzoua wanamuita, manake sio mchezaji wa kawaida, mchezaji ambaye na daraja lake ni kubwa sana. So yeye ana nafasi ya kujifunza kwa hawa wachezaji wakubwa, wakamwongezea maarifa zaidi, asiwe tu na ego, afungue mind yake iwe open kwa ajili ya kujifunza zaidi. Clement Mzize leo tunamtaja kama mmoja wa washambuliaji hatari Tanzania na ameshapata mara kadhaa deals za kwenda kucheza nje ya Tanzania, lakini ni Mzize ambaye faida kubwa aliipata ndani ya Young Africans kukutana na qualities kama Stephane Aziz Ki, anafanya naye mazoezi, Fiston Mayele anafanya naye mazoezi. Ni wachezaji wakubwa ambao daraja lao ni kubwa mno, yeye anajifunza. Kwa hiyo amefungua open, amini amefungua mind yake imekuwa open, anavyoona vile wale wanafanya na yeye anajifunza, finally anakwenda kuitengeneza Mzize hatari zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwa Emmanuel Mwanengo kusema kupata nafasi moja kwa moja ndani ya Young Africans kuingia kwenye kikosi cha kwanza sio rahisi, lakini juhudi zake, namna ambavyo atakuwa anajifunza, namna ambavyo atakuwa anapokea maelekezo, inawezekana akapata nafasi na akasurprise watu wengi ambao walikuwa wanafikiria tofauti kwa usajili wake endapo atakamilisha kuingia ndani ya Young Africans.
Gharib Mzinga, kwa kumalizia, tunaona Young Africans kama hivyo ambavyo wanafanya kimataifa vizuri, lakini pia kuna dirisha dogo linakuja. Pengine ungekuwa labda unashauri Young Africans wafanye maboresho katika maeneo yapi ili kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu?
Okay, Young Africans wako bora katika maeneo mengi na maeneo mengi yana backup ya wachezaji. Sehemu ambayo ilikuwa ina legalega hapa siku za hivi karibuni ilikuwa ni attacking area, hususan kwenye striker, mshambuliaji wa mwisho, kulikuwa kuna legalega, na hiyo kutokana na Prince Dube kutokuwa katika ule utimamu wake. Ingawaje tayari naye ameshaanza kurudi rudi katika form taratibu, na Pedro Gonçalves anaifanya hiyo taski. Young Africans wenyewe kwa maana uongozi kumtengeneza kisaikolojia, wachezaji wenyewe wanamtengeneza Prince Dube ili aweze kuwa na makali yake au kurejesha makali yake. Kwa hiyo Andy Boyeli wamemsajili, lakini imeonekana kama bado hajaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kocha ana prefer zaidi kumtumia Prince Dube. Good thing ni kwamba wana Clement Mzize ambaye yuko bench kwa wakati huu, lakini mapumziko ya AFCON pengine muda utakaokuja hapo anaweza karudi. Inawezekana akawa sio katika fomu yake ile, lakini anaweza karudi na akaendeleza biashara ya kufungwa. Kwa hiyo maeneo mengi Young Africans wako vizuri, naona maeneo mengi wako vizuri, maybe kiungo wa ulinzi yupo Aziz Andabwile naye anafanya vizuri. Balla Conte alimsajili lakini ameshindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Maeneo mengi Young Africans wako vizuri. Kwa hiyo ni maboresho tu. Kama utasajili mchezaji katika position yoyote ambaye ana daraja bora zaidi ya huyu, basi ni kitu kizuri zaidi.
Shukrani sana.
Haya, asante.